Baada ya maswali mengi zaidi kuzuka kwenye mitandao ya kijamii yakizungumza kuhusiana na ushiriki wa klabu ya soka ya Yanga katika michuano ya Super League ambayo imezinduliwa katika ardhi ya Tanzania, kinachosubiriwa ni utekelezaji tu wa mashindano hayo kuja kuanza na CAF kutoa utaratibu wa vilabu shiriki, zile criteria ambazo zitatumika kwa ajili ya vilabu shiriki. Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia hatimaye amezungumza kwa mara ya kwanza na kuthibitisha kwamba Young Africans pamoja na Azam FC zitakuwa miongoni mwa timu ambazo huenda zikashiriki mashindano hayo ya CAF Super League kwa mujibu wa mazungumzo ambayo amezungumza nao katika moja ya chombo cha habari ambacho alifanya mazungumzo nacho. Kwa mujibu wa mazungumzo ambayo ameyazungumza Rais Karia, anasema Tanzania inaweza kuwa na timu zaidi ya moja kwenye michuano ya CAF Super League kulingana na vigezo vilivyowekwa ambavyo hakutaka kuviweka wazi. Ni vigezo gani hivyo ambavyo vilivyowekwa? Kwani CECAFA na COSAFA zimepewa nafasi 12, hivyo zitaibeba timu zetu. Imani yangu hazitazidi tatu wala kupungua chini ya moja, amesema rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia katika moja ya mahojiano na chombo cha habari ambacho kilikuwa kikimuuliza kuhusiana na ishu ya CAF Super League, hasa kwa wananchi wenye hasira kali Young Africans ambao wao kidogo wamekuwa na mambo ya tofauti kidogo katika eneo lao, kwa maana wakiwa hawaamini kama huenda wakashiriki katika mashindano ya CAF Super League kutokana na mizania ya watani zao, kwa maana ya Simba wameseti zile standard za juu zaidi za kutambulika na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana walikuwa wanajaribu kuzungumza namna ambavyo pengine Yanga huenda asishiriki na mambo mengine. Kwa uainisho huu wa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia, bila shaka Simba na Yanga wote watashiriki kwa sababu siku za hivi karibuni wote wamekuwa posted pia kwenye account za CAF. Kwa nini si club nyingine na kwa nini zisipewe nafasi nyingine? So nadhani CAF wanajua thamani ya soka la Tanzania kwa sasa limefika kwenye kiwango gani. Mwitikio mkubwa zaidi wa Simba na Yanga wanautamani, na bila shaka watakuwa wanafahamu ule umuhimu wa kuwa na Kariakoo Derby kwenye mashindano ya Super League. Wao wenyewe watakuwa wanajua. Kwa sasa hivi pengine Watanzania wanampenda mpira kwa kiwango kikubwa zaidi, so watahitaji hiyo mileage kama sehemu ya dhamana yao kwa wadhamini wao ambao watakuwa wameweka mpunga mrefu katika mashindano ya CAF. Wanajua watapata subscription kubwa kutoka kwa Simba na Yanga, lakini pia ni faida kwao kuwa na Yanga kwenye Super League kuliko hata kuwa na klabu nyingine kutokea kaskazini mwa Afrika, ukiachana na vilabu ambavyo vimejipambanua kwenye ukubwa wake. Watahitaji kupata viwanja vijae kiwanjani, watahitaji mrejesho kwenye mitandao ya kijamii ili kuwapa thamani zaidi wadhamini ambao watakuwa wameingia kandarasi. Na Simba na Yanga nadhani hawapasi kuziacha hizi fursa zipite. Kama wataweza kujiunga, basi wanapaswa kujiunga zaidi. Na mimi sina shaka na ushiriki wa Simba, maana wamekuwa na ubalozi mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, na inawezekana Yanga nao wakafuata nyayo za mtani wao, na hata Azam pia inawezekana wasikae nyuma, wafanye tu hata mazingira fulani ya kibabe ili kuweza kuangalia namna ambavyo wanaweza wakashiriki katika mashindano haya ya CAF Super League, katika kile ambacho kinajaribu zaidi na zaidi. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa zaidi ambacho kinaonekana, na hata ukipita kwenye uainisho wa namna ambavyo timu kutokea COSAFA na CECAFA huenda zikashiriki, ni uainisho huko kama ifuatavyo. Kwenye Africa Super League itachezwa hatua za awali kwa mujibu wa taarifa ambazo zinazungumzwa katika mgawanyo wa kanda tatu, na moja ya kanda ni hii inayoshirikisha timu kutoka COSAFA pamoja na CECAFA, ambapo ukiingia kwenye uwiano unaweza ukakuta kuna almost zaidi ya timu 26, sawa, kutokea katika ukanda wetu huu. Timu zenye CAF point kutoka ukanda wa COSAFA na CECAFA. Timu ambayo inaongoza ni Mamelodi Sundowns ikiwa na pointi 46, Orlando ikifuatiwa ikiwa na pointi 32. Timu ya tatu ni Petro Atletico de Luanda ya Angola pointi 31. Timu ya nne ni Simba ikiwa na pointi 28. Timu ya tano ni Kaizer Chiefs ikiwa na pointi 20. Timu ya sita ni Al Hilal ya Sudan ikiwa na pointi 20. Timu ya saba ni Amazulu ya Afrika Kusini ikiwa na pointi 10. Timu ya nane ni First Agosto ikiwa na pointi 10. Timu ya tisa ni Al Merreikh ya Sudan ikiwa na pointi 9, wakati timu ya 10 Zanaco ikiwa na pointi 8.5.
Timu ya 11 ni Nkana Red Devils ya Zambia ikiwa na pointi 8. Timu ya 12 ni Zesco ikiwa na pointi 6. Timu ya 13 ni Jwaneng Galaxy ya Botswana ikiwa na pointi 5. Sagrada Esperanca ya Angola ikiwa na pointi 5 nafasi ya 14. Nafasi ya 15 FC Platinums ikiwa na alama 5, sawa na Gor Mahia yenye nafasi ya 16 ikiwa na alama 5. Royal Leopards ikiwa nafasi ya 17 alama 2.5. Namungo wao wako nafasi ya 18 wakiwa na alama 2. Nafasi ya 19 ipo klabu ya Napsa Stars ikiwa na alama 2. KCCA ya Uganda nafasi ya 20 ikiwa na alama 2, wakati klabu ya Rayon Sports ya Rwanda ikiwa na alama 2 nafasi ya 21. Na timu ya 22 ni Bidvest Wits ambayo ina alama 1.5. Hii zamani ilikuwa inatambulika hivyo. Sasa hivi inatambulika kama Tshakhuma Tsha Madzivhandila FC kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. So ukijaribu kutizama kwenye hii leisure hapa ya timu ambazo zimeonekana kuwa na pointi nyingi kwenye ukanda wa COSAFA na CECAFA, pia Bidvest Wits ambao sasa hivi inatambulika kama Tshakhuma Tsha Madzivhandila kutokea South Africa inatajwa. Timu ya 23 ni Mbabane Swallows ya Swaziland alama 1. Timu ya 24 ni Township Rollers ya Botswana ikiwa na pointi 1, na timu ya 25 ni UD Songo ya Msumbiji ikiwa na alama 1. Young Africans ni timu ya 26 ikiwa na alama 0.5. Muhimu zaidi hapa vigezo na masharti kuzingatiwa katika kupata timu 8 kutoka hapa, manake kuna mchakato ambao utafanyika hapa, yani kama kupigwa kitapigwa hapa na baadaye kuna watu ambao huenda wakapata nafasi ya kuweza kwenda kuiwakilisha ukanda wa COSAFA na CECAFA katika mashindano ya CAF Super League. Ikumbukwe kanda yetu kama ambavyo nimekuambia kwenye michuano ya CAF Super League, kwa mujibu wa hiki ambacho kinazungumzwa ni kwamba itapatikana timu pia kutokea katika ukanda wetu huku, na Africa Super League itashirikisha timu 24 kutokea mataifa zaidi ya 16 ambayo imegawanyika katika kanda kubwa tatu. Kanda yetu inahusisha CECAFA na COSAFA, na kila kanda inapaswa kutoa timu 8 zitakazocheza zenyewe home and away. Pamoja na vigezo vingine, timu zinazingatia ubora wa CAF ranking ili baadaye kuja kupata wale washindani ambao wanaweza kwenda kushindana kwenye kiwango cha wazi na cha juu zaidi kwenye mashindano menyewe ya CAF Super League kama ambavyo imejaribu kuainishwa. So na ndio maana ukweli wa Young Africans kushiriki unakuja katika muktadha huu. Una maoni gani? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.